Jamani.
Hivi mke wangu, hivi una habari kama mimi ni mumeo?
Najua.
Na sio mumeo tu wa pembeni, na wala pia sio halala. Ni mume wako wa halali kabisa wa ndoa.
Najua.
Hivi unazijua sheria za njiwa?
Unamaanisha nini?
Kamata. Wewe ni kama njiwa kwangu, kwa sababu sheria za njiwa ukienda kununua kifungu inatakiwa ukirudi nyumbani umfungie katika nyumba yake ndani ya siku 7. Sawa sawa. Na siku ya 8 yule njiwa asubuhi ndipo utakapoenda kumfungulia, na atatoka mwenyewe nje, na pale mlangoni hatocheza mbali ndani ya siku 3. Siku ya 4 yule njiwa ndo atatoka na kwenda kutafuta chakula na kurejea tena nyumbani kwa mkazi yake.
Kwani mume wangu mimi sinachezea tu simu.
Kina mama wanataka kuniambia kwamba simu yako ni ina thamani kuliko mimi mumeo?
Hamna.
Kwani ingekuwaje ungenipokea kwanza mzigo na ungerudi na kuendelea na kuchezea simu yako, ungepungukiwa nini katika mwili wako? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mke wangu na nakupenda sana. Nimeongea hivyo kwa sababu hujazoea maisha ya kuishi na mumeo. Hiyo atakuwa utambue hili kwamba kuna maisha ya nyumbani kwa mumeo na pia kuna maisha ya nyumbani kwenu. Kuna mambo mengine ambayo huyajui, basi unakutana nayo kwenye ndoa kama hizi. Na hizi ni changamoto ya ndoa. Kwa mumeo ni masaa 24. Atakiwa upike, ufue, muda mwingine una mtoto mgongoni. Ila sio mbaya, mimi ni mumewe na bado nakupenda na nahakikisha kwamba utazoea. Haya, ile pale ni futari na yuko kwa ajili ya kwenda futari, maana muda sasa msubiri.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Asalamu alaykum.
Safi.
Watoka wapi na mwezi huu alafu umevaa hivyo?
Sikia mume wangu, mimi sio kama sipendi. Mimi nakupenda sana. Ila kwa sasa hivi umebadilika. Yaani wewe sio ule ninamjua mara kwanza. Isitoshe, haya mavazi uliovaa na mimi ni vitu viwili tofauti. Wewe una mdomo ukauka eti unafunga. Unafunga unafungia nani? Unapata faida gani kwanza? Hebu nipishe.
She.
Umefunga?
Eh, mimi nimefunga. Vipi nyinyi mbona mjafunga?
Mbona unaelewa? Tulia basi.
Wakubwa au mashia wakubwa wakosi vihela hao.
Lakini
Tulia basi, mbaya je, nimelipenda ile.
Hiyo jua simu yangu hiyo.
Wewe unataka kusemaje?
Rudisheni vitu vyangu basi. Hivyo ndio vitu ambavyo mwenyewe nategemea kwa ajili ya iftari ya leo.
Hii hela bwana tubaki nayo sisi. Ukiwa na wewe hii hela, utaenda kufanya dhambi, utaenda kufungulia bure. Bora tukae na sisi.
Chakula. Bora tupe sisi ambao hatujafunga.
Sikizeni naambieni kitu kimoja ndugu zangu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na kitu ambacho nyinyi mnachokifanya kipo nje kabisa na dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu hapendi hivyo vitu ambavyo mnavifanya. Ipo siku moja mtakuja kujutia. Mrudia wala shida. Ila inshallah tu ipo siku mtakuja kubadilika.
Shoga yangu nikwambie nina umbea. Unakumbuka ile siku tulikuwa tumepita Pale sehemu tulimpita mkaka mmoja hivi ana gari dada amenitongoza. Sasa hivi dada natamba amini, nasubiria siku moja namleta hapo mtaani, wapea waongee. Yaani hata tu dada sasa hivi nami nataka niwe boss lady. Yaani acha sikuelewa. Hey, hem kwanza subiri simu yangu nakupigia. Subiri kwanza kidogo.
Salamu alaikum.
Salama.
Samahani, unaitwa nani wewe msichana?
She, hebu usiniletee mikosi ya mchana mchana sasa hivi. Kama una pointi ya kuongea, ongea, kama huna njia nyeupe nenda. Jina langu ila nini?
Samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe kimachache kama hutojali, na baada ya kumaliza kuzungumza naye basi nitafanya safari ya kuondoka.
Ay, nakupa dakika 5 za maangamizi. Uongee vitu vya umuhimu.
Sawa, mimi naitwa Muhammad. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Saumu.
Mashallah, masha. Saumu, una jina zuri sana, lakini mbona mambo yako ambayo unayafanya hayaendani na jina lako? Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na mavazi hayo ambayo umevaa, mbona kama unaidhalilisha dini yako na pia unawafedhehesha wazazi wako, wanaonekana kwamba hawajakulea vizuri. Saumu, nilikuwa naomba ubadilike. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Hayo mavazi ambayo umevaa sio mavazi mazuri kwangu. Labda nikwambie kitu kimoja.
Eh!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kheri?
Sio heri shehe wangu.
Vipi shehe, mbona kama uko sawa, halafu unaonekana kabisa yani una matatizo, alafu ukizingatia huu ni muda wa swala, shida nini?
Mke wangu ananipa changamoto nyingi sana. Mke wangu yani nilivyomuoa na sasa hivi yani kabadilika sana mpaka nashindwa kumuelewa. Shehe, huwezi kuamini, kuanzia jana sijafutari shehe wangu, daku nimekunywa maji mpaka sasa hivi na nimefunga shehe wangu. Mke wangu ananipa wakati mgumu shehe wangu, mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa shehe wangu nifanye nini.
Sawa shehe, kuna chengine?
Ndio hivyo shehe wangu, na kuanzia asubuhi mke wangu nyumbani sijamuona katoka asubuhi, sijui sijajua kaenda wapi.
Sawa. Sasa haya maswala Mwenyezi Mungu ndiye anayejua maswala ya ndoa. Kama unavyosema kwamba mke wako amebadilika, nafikiri kuna kaibilisi tu kadogo kameingia, ila na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye ndio anayeweza kila kitu, na yeye hakuna chochote ambacho anachokishinda chini yake. Nafikiri tungeenda kwanza masjid tukapata rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye ndio anayeweza kila kitu, hakuna analolishinda. Baada ya hapo, insha Allah utanipeleka nyumbani kwako kwa ajili ya kuzungumza na mkeo japo maneno matatu.
Sawa shehe wangu, nashukuru sana kunipatanisha nielewana na mke wangu shehe wangu.
Usijali. Aka ni kaibilisi tu. Watu hapana masuala ya kheri ama masuala ya ndoa ndoa vibilisi hapa na pale huwa vikosi. Safi. Twende kwa tukapata japo la kambi.
Sawa shehe.
Salam. Shehe. Huyu ndo mkeo?
Huyu ndo mke wangu.
Ah, kikweli sura sio ngeni kwa macho yangu. Umesema kwamba Shida ni nini sasa?
Yaani juani shehe wangu, bibi yangu kabadilika sana. Yaani nilivyomuona mganga na safari tofauti sana sio. Kwa hiyo mpaka namshinda msimamie kwa mtu wangu nikasema ndio kila fanya mimi hilo fanya like nielewa sio wangu.
Wewe Jisaumu, vipi unaozungumza mwenzako wewe?
Hivi wewe umekuja kama nani? Kama shehe, kama padri, kama mchungaji? Mbona sikuelewi?
Mwanamke apigwi kwa ngumi kama ilivyo ambavyo haya mpuuzi wewe. Sasa ndugu yangu, cha kwanza pole sana, ndoa yako ina matatizo, chama matatizo makubwa sana. Kama mwenyewe ulivyoniambia kwamba mke wako zamani kipindi unamuoa hakuwa kama sasa hivi alivyo, amebadilika, si ndio?
Kweli shehe.
Na mimi nimeona kwamba amebadilika. Hivyo basi Mwenyezi Mungu ndo anayejua, na vile vile wakati hata itakuwa rehema zake, kila nafsi tuna imani, kwa sababu Mungu ndiye anaweza kwa yote, ila sio jambo kubwa sana, ni kwamba ni ibilisi tu ameingilia kati, ila nataka nikupe ushauri kama hautujali. Kesho unaponyanyuka kitandani, kesho asubuhi tukiamshwa salama na Mwenyezi Mungu, ukishamaliza ukishatoka zako msikitini, nirudi zako nyumbani, chukua vifaa vyako, nenda kazini, usiache chochote juu ya meza, na hakika Mwenyezi Mungu atashusha neema kubwa sana katika ndoa yako na kila kitu kitakaa sawa. Kuwa na imani, sawa sawa. Kuwa na imani.